Ati mtu amekaa mahali anijui, anasema Uncle Malaika, Uncle Simeon, nenda huyu Uncle Simeon. Wewe unasikia tu ni Uncle Simeon, unamsikia tu, unamuona tu kama anaongea hapa online, lakini you don't know my real life. Atiende Uncle Simeon, ati Uncle Simeon ameingiza uoga. Hey! Mimi niingiza uoga. Umeona mimi ni goon. Let me tell you, mimi ni goon kubwa. Wewe hivi. Unajua mimi nimeanza kazi na Nairobi. Nimeanza kazi Nairobi. Can you jiulize mbona nilitolewa Nairobi? Nikapelekwa Mandera, Garissa. Mbona mimi natumwanga huko? Huko mali mbaya mbaya. Alafu unakuja unaniambia ati uende ufundishe huyu Uncle Simeon. Anakutusi. Nimekutusi? Nilikuuliza nyinyi. Ni nani, ni ng'ombe huyu? Hii ni ng'ombe gani yeye? Ananga roho, ako na roho ya chuma. Ni ng'ombe gani? Huyu ni ng'ombe gani yeye ako na roho ya chuma? Akitusiwa anyamaze tu. And to make it worse, nani alianza hizi shenanigans things online? Prepare. Vile vile nimesema, there are some idiots up online, some fans who are idiots. Someone like Alexander, a idiot. Tena kuja nasema, hello CK Simeon. Simeon nakutusi. Ng'ombe nyinyi, ng'ombe nyinyi bana. Ng'ombe nyinyi. Huyu Simeon si mtu hivi hivi. Mimi, for me to be called DCI, nimepitia mambo mengi na hata sikuwa najua nitakuwa. Na hata sikuwa najua nitakuwa goon. Nilikuwa, by the way, wengine wanasemanga kwani goon ni mtu gani? Umeona goons ni hao ma DCI ndio goons kama hujui. Kwani goon ni nani? Ha? Goon na gaidi ni two things tofauti. Sasa mimi nasema hivi. Mimi siwezi tishwa. Wacha tu nikwambie ukweli. Malaika, wewe ndio nakungoja hata kuliko Truth Watchdog. Tuone utatumia pesa hadi ufike wapi. Wewe nakuletea Danstan Omari na Babu Owino. Ndio utapambana na wewe. Likuja. Sasa lawyer yako atapambana na lawyer yangu. Huyu alitusi huyu aje? Huyu Uncle Simeon alitusi huyu Malaika aje? Na huyu Malaika ni nani by the way? Mimi hata sikujui. Na huyu uncle sasa mara hiyo uko kwa court unaangaliwa, uko na matako? Ah. Na Simeon haka hapa Uncle Simeon alisema hana matako. Na uko na matako unaulikwa na CCTV. Kama matako haiko, fine. Simon alisema kitu ya kweli. Ya pili, Uncle Simeon alisema hajasoma. Wacha ongea, which language do you know most? Unajua court ukienda unaulizwa, unasikia Kiswahili ama Kizungu? Two language. Mimi najua Kiswahili. English pia na mix na mix kidogo. Ya, huyu mtu amesema amejua Kiswahili, na ongea Kiswahili, alafu anze kuongea zile Kiswahili zako. Oh, Uncle Simeon hapa alisema kule, huyu hajui Kiswahili, fine. Unaulizwa tena. Hey. Mwenye ako na mimba kitovu inatoka nje ama ndani? Mtu wa mimba ako hapo, mtu ambaye ako karibu kuzaa ako hapo. Ameweka huku right hand, lawyer yuko hapo, witness ako hapo, magistrate ako mbele hapo. Unafungulia, unaambiwa fungua dera tuone mimba yako.
Wewe kitovu yako imetoka nje, wewe kuna mimba real na huyu kitovu imeingia ndani, fake pregnancy. Fine, Uncle Simeon alisema ukweli, fine. Alisikia akasema tena ingine, Uncle Simeon alisema sijui analala na umbwa. Hiyo umbwa iko wapi? Did Simeon speak that? Let's go through his video. Bala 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 bala. Hakuna mahali alisema. Fine. Karibu mkuru, karibu jina ya mtu. Nika kidogo kidogo yeye alitusi Simeon aje. Hakuna makamasi. Sijui kichwa yake anakaa aje. Sijui ni mwanaumikia gani. Mwanaume anakaa jaje. Na huyu Simeon ako na makamasi ya maana. Ndiye fanya jaribu kufanya makamasi yatoki. Leo ulitusi Simeon. Fine. Tunaenda. Alafu tukimaliza hizo tunaenda kwa zile matusi za William Samoei Arap Ruto na Gachagua. Sasa nani matusi yake ni nzito, Ruto ama Gachagua? Hawa watu wote matusi yao ni nzito. Case is nullified. Pesa gani umetumia Uncle Simeon? Hebu gesere masa Uncle Simeon pesa yake. Omera, nitakuramba. Nitakuramba. Don't start a war which will never end. And let not be cheated with anybody to start a war which you cannot end. Because hakuna mwende wazimu hapa. Hakuna mwende wazimu hapa. Hakuna mtu ambaye anaweza toka tu from nowhere anaanza tu kutusi mwenzake bila sababu. Haya, nani huyu walikuwa anapigania nani? Sina Dev. Na Sina Dev yuko wapi? Hey, yes sir. Na walikuwa natusi nani? DCF Fred. Nani alileta hizi matusi? Yes sir. Hizi matusi zilikuja hivi na hivi na hivi na hivi. Na hivi na hivi na hivi na nini na Uncle Simeon, kwa nini uliingililia malaika wa kumwambia kudescribe yeye matako yake ni flat? Nani alianza hiyo maneno? Malaika. Alianza aje? Alianza kuniingililia. Kwa nini wewe ulimuingililia baada ya yeye alikuwa anaingililia Sina Dev? Mimi nilikuwa namuingililia kwa sababu alikuwa anapiga mtu vita, mtu ambaye hana makosa. Ndio maana nikaona sasa lazima tuungane, tu join hand, tutetea Senior Dave. Senior Dave ni mtu ambaye hajaicon mtu. Haraka haraka kidogo Fred analegeza kesi yake. Huyu mama alinitaka, akanilipa nimukule, nimuoe. Bahati mbaya blood yake haikuwa na ile la blood yangu, nikamuacha. Sasa ameanza kutusi kila mtu online, atusi Uncle Simeon, anitusi, atusi Dave, atusi kia nani, kila mtu natusi. Omera. Usinijaribu. Don't try me. Hata unadanganya na hao mafans hao mafala hao mafans wengine hao mafala mafala hujui kusafisha matako na nini? Unasafisha matako na matawi ya mahindi. Mtu kama Alex Yandagweno anasafisha matako na matawi ya mahindi. Alafu anakuja anakupea advice ati yule Uncle Simeon nenda mshukulia tu. Do you know the meaning of hatua? Do you know the meaning of hatua? What the fuck are you? What the fuck some people saying? What the fuck are you speaking? What the fuck?